Mgogoro wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Konde umechukua sura mpya baada ya wainjilisti na waumini kutoka majimbo 7 kutaka kubeba kiti cha askofu kukirejesha Rungwe. Zoezi hilo limekwama baada ya mkuu wa jimbo la Mbeya, Mchungaji Nyibuko Mwambola, kutaka barua kwa aliyewatuma baada ya polisi kufika hapo na kuwachukua baadhi ya waumini kwa mahojiano.
Mpakikota Enoki. Enoki hajawahi kusali hata Lutheran hata siku moja. Enoki ubatizwa mwaka gani? Enoki sio Mluteri. Huyu hapa. Nimekuwa naye mimi huyu mwenzangu hajawahi kuwa Mluteri hata siku moja Enoki. Ndio Mpakikota.
Ni Mluteri tunasali naye.
Mimi ni msharika wa Tukuyu. Enoki hajawahi kubatizwa hata siku moja.
Ni Mluteri, ni Mluteri.
Basi nendeni. Afande.
Kwamba
Fanya kazi yako.
Amesemaje umsikie mkuu wa kanisa?
Nasema ni Mluteri. Naomba muondoke.
Kuya tutatoka.
Nenda nje.
Nenda nje.
Kile kitu
Nenda nje. Nenda nje. Nenda nje, nje, nje.
Tumemaliza, nendeni huko. Hatutaki vurugu. Nendeni huko. Tumemaliza, mkakaeni huko, kaeni. Kaeni huko.
Unajua hii swala inaenda taratibu. Maisha tuna ibada. Turuke taratibu, nafikiri tuanze kuleta mafuta shida. Tuanze taratibu. La kwanza kushindana wengine huko.
Naona wako hapa. Ongea na huyu mwinjilisti, labda ndio kiongozi wa msafara. Nimekuchagua wewe. Hawataki mzee. Hawataki. Lakini sasa mimi nilikuwa naongea na nyinyi kwa amani. Tusiingie kwenye mambo ya FFU ya
Wewe ni mkuu ndani,
Sasa tunasema
kwa utaratibu, tumekuomba, ukasema kachukueni. Tunaingia kanisani, umesema kuna mtu hapo. Tunafika pale vijana wanatusukuma na wanatutoa kama mbwa. Hili kanisa sio la Ruangwa, ila wote Wakristo wa Konde. Wewe, mimi na mwingine na aliyomo humo. Ndio maana wale watu wale wanatufukuza kama mbwa.
Mimi nilikuwa naongea na askari, hii hali iliyopo hapa ni tofauti.
Hamna tofauti wala hakuna vurugu yoyote.
Sasa tunaomba basi muache hii muondoke ili isilete fujo. Kwa sababu sisi ni wanakonde na wale yule anayewatuma, kwa mfano yule anayewatuma awape barua, yaani hicho kitu kinatoka tu.
Wote tunasali, wote tumeokoka. Ndio niseme mchungaji, hili jambo si la kwamba kuna mtu anatuma, ni zile kero zetu sisi kama Konde ndio tunajiorganize kwamba hili jambo limeamua lifanyika, haijafanyika, ndio maana tumekuja kuchukua.
Injunction nasema kitu kisitoke mpaka mahakama itakapoamua.
Maana Mimi mwenyewe nilikuwa mahakamani ile siku ya kwanza wakati shauri linasomwa.
Na ninayo hapa. Mimi ninayo hapa.
Sasa labda tusaidiane sisi Wakristo tusaidiane.
Lakini kama ukiona
Sawa eh? Mchungaji, tunakupenda sana Mchungaji Mwambola. Ndio. Na hata vijana wanakupenda sana. Ndio maana umeona wamekuja kwa hali ya upole sana. Maono yako na huduma yako Mungu anaijua na alichoweka ndani yako Mungu anakijua.
Sasa tuseme hili la kikao, maana muda wa ibada umefika.
Hili ni la muhimu sana mchungaji.
Hilo tutazungumza baadaye.
Maana nisipozungumza hili hata ibada itakuwa haina baraka, hata wewe utajisikia vizuri kule mbele.
Sasa
Usiondoke, usiondoke.
Mlindeni sana ongea jamani mchungaji.
Usiondoke.
Mimi nimewaambia, nilikuwa nawasaidia.
Kwa sababu
Kama mnaona endelea.
Tunanifahamu mimi.
Twende ofisini. Twende ofisini.
Tunanifahamu mimi. Wainjilisti njooni mlioko.
Sasa
Ataendaje peke yake?
Twende ofisini, twende.
Wainjilisti basi, wainjilisti wote.
Majinja Logistics Limited tunatoa huduma ya usafiri wa abiria kila siku kutoka Dar Kyela Dar, Dar Tunduma Dar, Dar Sumbawanga Dar na Dar Bukoba Dar. Ni mabasi mazuri ya kisasa semi luxury. Abiria wa Majinja Special atapata vinywaji na vitafunwa akiwa safarini, huku akiburudishwa na mziki na filamu za kusisimua. Tiketi zinapatikana vituo vya stendi kuu ya mabasi ya Ubungo Dar es Salaam, stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, stendi kuu ya mabasi Sumbawanga mjini na stendi kuu ya mabasi Bukoba mjini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769837770 na namba 0758628255 au kwa barua pepe yetu info@majinja.co.tz.